Baba Mtakatifu wetu Francisco, umlinde kwa huruma yako huyu mchungaji mkuu uliyemteua kwa ajili yetu sisi wa Kristu, ili awe kiongozi na mchungaji wetu. Umjalie hekima katika uchungaji wake, e Bwana. Tunaombea maaskofu wote, hasa askofu wetu wa Jimbo Katoliki la Mbulu, Baba Mhashamu Anthony Lagweni. E Mwenyezi Mungu, umjalie afya njema na roho na mwili, pia hekima katika maongozi yake, e Bwana. Tunachojiandaa na mitihani yetu ya taifa, e Bwana. Tunaombea pia roho za marehemu ndugu zetu na wote wasio na waombezi wapate pumziko la milele mbinguni, e Bwana.
Wapokee maombi yetu uliotamka waziwazi na yale yote yaliyo ndani ya mioyo yetu. Tuelewa tunaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Hiyo ni baraka kubwa. Maana viumbe vingine huko ukienda huko barabarani, mbwa wengine akikutana na mtu anaanza kukimbia, hajui jiwe litatoka wapi. Sasa tunakwenda barabarani bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo vile vile tunatuweka hapa. Kabla tujamwambia Mungu asante kwa mengine, tunamwambia Mungu asante kwa kuniumba na kunichagua kuwa binadamu. Hilo la kwanza kabisa ambalo tungependa kumwambia Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunakutukuza. Tunaendelea kukushukuru kwa hilo. Basi mengine ni haya ambayo vile vile tumezaliwa katika sehemu tofauti tofauti na mazingira tofauti. Mungu ana mpango na sisi vile vile kutuumba kwenye familia, kutuumba na kutuleta kwenye familia ambazo tumezaliwa. Sidhani kama kuna mtu yoyote hapa pale alipozaliwa anapachukia, anamchukia mama yake na baba. Tumezaliwa tofauti tofauti, nyumba tofauti, mama tofauti, baba tofauti, au nzuri sana. Mwenyezi Mungu anajua kwa sababu gani amekuumba kwenye hiyo, amekuumba na kupatia familia kama hiyo. Nikumwambia Mungu asante. Cha msingi ni kwamba kuanza kujiuliza swali, Mungu ana mpango na mimi kwa namna gani kuzaliwa kwenye familia hii? Si bahati mbaya vile vile. Sijawahi kuona, labda mimi sijui, mimi hata kujisikia wivu kwamba kwa nini sikuzaliwa kwenye familia ile. Najisikia furaha kuzaliwa kwenye ile familia ambayo nimezaliwa. Ingawa si familia ambayo mimi naijua, familia ambayo ni na ahueni sana, ina pesa. Najua nimezaliwa kwenye familia ambayo ni ya kawaida kabisa, tena maskini. Baba yangu hajawahi kuweka hela benki tangu akiwa mdogo, akiwa baba. Sisi tunajua baba alikuwa anafanya kazi wala benki hajawahi kufungua akaunti benki. Familia na sisikia furaha. Na vile vile ujisikie furaha kuzaliwa kwenye hiyo familia hiyo hiyo. Inawezekana ikawa ni familia yenye pesa, yenye mali, yenye mashamba, yenye nini, lakini Mwenyezi Mungu hajakuchagua kwa sababu uzaliwe kwenye hiyo familia kwa sababu ya vitu vilivyopo. Amekupeleka kwenye ile familia uzaliwe pale kwa sababu ana mpango na wewe na hiyo familia. Kwa hiyo ujivunie hilo na mwambie Mungu asante. Cha kujiuliza, na muulize Mwenyezi Mungu, nifanye nini katika hii familia niliyozaliwa na niendeleze maisha yangu kwa vipi katika mkondo huu wa maisha ulionipa. Hilo la msingi ndio hilo. Kujua kila mmoja wetu, awe Muislamu, awe Mkristu, awe Msabato, Mwenyezi Mungu ana mpango na wewe. Ukimweka Mungu mbele, ukiomba chochote hata kunyima. Hata kunyima. Na sisi tunajua babangu na 90 na kitu, miaka 90, mamangu 89, sasa hivi nasema 90. Mungu babangu aliomba aishi na mama na mwanamke atakayempata maisha yake yote. Tulifanya miaka 50 ya ndoa, nikamwambia baba, Sikwambii Mungu akuite sasa hivi, lakini ulimuomba Mungu uishi na mama maisha yako yote. Miaka 50 ya ndoa ni wangapi wanafika? Hesabu kwa mtaani. Na pale kijijini kwangu mzee aliye mzee kuliko wote ni baba. Na baba ana akili timamu kuliko mimi. Kweli? Anaumwa anaendaga hivi na kidogo alipata sura, lakini ukimuuliza swali lolote na nini anakujibu. Na anajua Kiira kuliko mimi mara 100. Mimi wala nasalimia siwezi. Unajua akili yake ni timamu kabisa, na wazee wanafuata pale kuomba ushauri. Sasa una babu, muombe Mungu akupe nini? Chao. Sasa ukisali, wale Waislamu, wewe sali kwa sala yako, sali kwa imani yako, mweke Mungu kwanza mbele kwa kila kitu kabla hujaweka chochote. Haya mengine yatakuja baadaye. Ukimwomba Mungu kwa nia zote atakupa. Usiombe kwa mzaha, ombe kwa nia. Na mpaka leo baba yangu Jumapili kama kesho, kile taabu nayepata mimi baba yangu akose kanisani. Kana gagari pale akose kanisani, ndio nitajuna, nitapigwa simu mpaka nishangae. Hakosi kanisani Jumapili. Anaenda hivyo, lakini basi anaomba dereva, nampeleka, namrudisha. Akishatoka kanisani anafurahi. Raha yake ndio kwisha, ameenda kanisani anafurahi. Sasa sisi tukiwa na afya, tukiwa na nini, tunaona afya na nini tulichopewa ni nguvu zetu. Mungu mbele kwanza, mengine anakuja nyuma. Kwa hiyo machache wale wa form 6, nawatakieni heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Endelee kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu aendelee kuwaongoza. Kwa wale wengine basi na wao vile vile jitahidi kutoa shukurani kwa Mungu kabla ya lolote na kuweka ombi lako. Toa shukurani kwa yale aliyokujalia tangu kuzaliwa, kuumbwa, na baadaye muambie Mwenyezi Mungu, naomba unionyeshe njia. Sio mpangie Mwenyezi Mungu, wakati tunampangia. Mimi nataka niwe mwambie ningependa, lakini wewe unasemaje? Na kuachia wewe, kwa sababu ndio umeniumba, umenileta duniani, unajua sababu za kuniumba na kunileta duniani, atakuongoza. Kwa haya machache nawatakieni heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Tumsifu. Wa kudumu awafanye mshiriki wa urithi wa uzima wa milele kwa kazi yake ya ukombozi. Nanyi mliofufuka katika ubatizo kwa njia ya imani, msali kuunganishwa naye katika makao ya mbinguni kwa kuishi kiadilifu hapa duniani.
Ambalo ni la muhimu sana. Kwa tuseme kwamba tumemaliza ile sehemu yetu ya kwanza, lakini vile vile ndiyo sehemu kuu na muhimu sana kwa siku hii yetu ya leo, kwa sababu lengo kuu la misa hii kama ulivyoeleza hapo awali ni kumshukuru Mwenyezi Mungu hasa kwa zawadi ya maisha na zawadi ya hawa wanafunzi wetu ambao ndio leo wamefanya tukusanyike hapa, na hilo tumelifanya, lakini vile vile tunaungana na wao katika kuendelea kuwaombea hasa katika kipindi hiki wanapoelekea kwenye ngwe yao ya mwisho, watakapokuwa wakifanya mitihani yao ya taifa ya kumaliza basi hili eneo la mafunzo kwa upande wa sekondari. Kwa hiyo Baba, nakushukuru sana kwa kujitoa na kwa mafundisho yako mazuri ambayo yametukumbusha chanzo chetu kwamba sisi wanadamu wote, yoyote yule ambaye ameumbwa Kuna sababu, kuna mwanzo. Umetufundisha hilo, na mwanzo wetu ni Mungu mwenyewe ambaye alikuwa amepanga. Kwa hiyo kwa umoja wetu hapa, kila mmoja wake, maanake kuna sababu na si vinginevyo. Lakini vile vile umetuelekeza na kutuasa kwamba tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu na kujiweka chini yake. Kwa hiyo kwa lolote lile tunalolifanya, lakini tumwambie yeye ndio atuongoze, kwamba pale anapotaka sisi twende, basi tuwe chini yake na tuendelee kusali kwa bidii zote. Kwa hiyo Baba, nakushukuru sana kwa hilo. Kwa wale wahitimu wetu, hongereni sana. Tunaendelea kuwaombea, mmependeza sana. Nipende kumkaribisha mwalimu ili aweze kutupatia utaratibu.